Asbahta fala tantadhiri almasaa wa idha amsayta fala tantadhiri as-sabah wa'mal bisihatika kabla maradhika wa hayataka kabla mautika fa innaka la tadri masmuka ghadan. Utakapofika asubuhi, tenda matendo mema, usisubiri kufika jioni. Na ukifika jioni, fanya mema, usisubiri kufika asubuhi. Na patiliza afya yako kabla maradhi yako, patiliza uhai wako kabla ya kifo chako, kwa sababu wewe hujui kesho utaitwa nani. Kama leo unaitwa Hamad, pengine kesho utaitwa marhum. Kullu makhluqin yamut wala yabqa illa dhul izzati wal jabarut, viumbe vyote vitakufa na hakuna atakayebaki isipokuwa Allah subhanahu wa ta'ala. Adhakau huwa takayuf ma akhtari shay'in fi lmustaqbal huwa almaut. Akili ya kweli hasa ni mtu kukaa akafikiria na jambo hatari ambalo litakuja baadaye, jambo lenyewe ni mauti. La ahad yunkiru lmaut walakina nnas yakhtalifuna fi istidadin lihadha almaut wa kullama nama alaql izdada aliman wazdada aliman kana alistidadi lilmauti akbar. Dr. Muhammad Ratib An-Nabulsi anasema la ahad, hakuna mmoja yoyote kati yetu ambaye anapinga kwamba hakuna kifo. Hakuna hata mmoja anasema bwana hamna kifo. Sote tunakubali kwamba kifo kipo, lakini tunatofautiana katika maandalizi na kujiandaa na kifo. Wa kullama nama al-aqlu, na kila akili inapokuwa, wazdada al-iman, na imani inapozidi, basi maandalizi ndio yanapokuwa makubwa zaidi. Liyasal kullu wahidin minna madha a'dadna liajli almaut, hebu kila mmoja akaye ajiulize nini ameandaa kwa ajili ya mauti.